Tunatekeleza mradi wa Sauti ya Mwanamke, mradi ambao unategemea kuwafikia watoto wa kike na wanawake pia na makundi yanayoishi pembezoni, hasa watu wenye ulemavu. Kwa sisi kama GEITASAMO Paralegal tumepanga kuwafikia wanawake na kutoa elimu mbalimbali na msaada wa kisheria tukishirikiana na wadau mbalimbali, pia vikundi vya ujasiriamali na kamati ya MTAKUWA katika kata mbalimbali za wilaya Serengeti. Na tumepanga pia kupita katika masoko, minada tukitoa elimu. Na pia tumepanga kwamba tuweze kuwafundisha walimu wa vilabu paralegal ambao sasa wanapambana kuelimisha katika kata zao. Na huu mradi ambao tumefadhiliwa na shirika la LSF Tanzania utatusaidia sana kuwafikia watu hao ambao ni makundi maalum ambayo yanafanyiwa ukatili wa kijinsia na yana makundi ambayo yanapitia changamoto nyingi. Mada ambazo tunafundisha katika kata mbalimbali na makundi hayo ni pamoja na mirathi, pamoja na ardhi na jinai, pamoja na mashauri ya ndoa. Hayo ni mojawapo, lakini pia ni pamoja na ukeketaji ambao watoto wa kike wanafanyiwa. Kimfano, kipindi hiki tu tumeweza kuokoa watoto wa kike wasiopungua 6 na tumewapeleka katika nyumba salama. Lakini pia tumepanga mikakati mbalimbali ya kufungua vilabu mashuleni katika mashule ya wilaya Serengeti yote, ambao sasa tutawafundisha katika shule zote za sekondari na shule za misingi. Tunategemea kuwa na mabadiliko ya jamii kuelewa kwamba kumbe vitendo vya ukatili havihitajiki na havitakiwi. Na tunatarajia kuwa na familia salama na watoto ambao wanakuwa salama na wote watoto waendelee kusoma. Tumeelekeza maeneo hayo, mfano mashuleni na vikundi vya kijamii na MTAKUWA, kwa sababu hao ndio wako karibu na jamii na hao ndio wanafanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Ukiangalia watoto wengi ni hawasemi tu, lakini sasa ndio wahanga wa ukatili pamoja na wanawake. Hao ndio wahanga wa ukatili. Na ukiangalia takwimu nyingi, wakina mama ndio wanafanyiwa ukatili wa kijinsia pamoja na watoto wa kike. Pamoja pia watoto wa kiume sasa hivi wameanza kuingizwa kwenye vitendo vya ukatili hasa vya ulawiti, na wao pia tumeanza kuwapa elimu namna ya kupambana na vitendo hivyo na kutoa taarifa kama wametendewa vitendo hivyo.
Katika jamii zetu watu wanakutana na changamoto nyingi ikiwemo masuala ya mirathi, migogoro ya familia, masuala ya haki jinai, masuala ya migogoro ya ardhi. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kumpa msaada mwananchi ambaye hawezi kumudu gharama za kumuona mwanasheria. Kwa mfano, mwananchi amenyang'anywa ardhi yake, anataka kwenda kufungua kesi mahakamani, akawa hana pesa kwa ajili ya kuanza zile hatua za mwanzo za kufungua kesi yake. Sisi tupo kwa ajili ya kumsaidia mwananchi huyo. Akifika kwetu sisi tutamwandikia barua. Barua hiyo ambayo ataipeleka mahakamani. Akiipeleka mahakamani, barua ile itaambatanishwa. Kwa hiyo huyo mwananchi atapewa msaada bure kabisa. Tunatoa msaada bure, lengo wananchi wote waweze kufikiwa. Leo tumebahatika kufika katika ofisi za GEITASAMO Paralegal Organization kujumuika nao katika program ya Sauti ya Mwanamke. Ukiangalia hili swala pia linaendana kabisa na haya majukumu yetu. Ukiangalia katika jamii yetu tunaona wanawake jinsi wanavyofanyiwa ukatili wa kijinsia, pia wanaume wanavyofanyiwa ukatili wa kijinsia. Kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia tunaona watu wamekengeuka.
Wanawafanyia vitendo vibaya. Elimu hii inajengwa kuanzia elimu hii inatolewa kuanzia watoto wa shule ya msingi mpaka watu wazima. Zamani elimu hii ilikuwa inatolewa kwa watu wazima tu, walikuwa wanaamini kwamba watu wazima ndio wanaweza wakafanyiwa ukatili, lakini kwa namna jinsi jamii inavyobadilika kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, elimu hii inatolewa mashuleni, tunatoa pia vyuoni, mahakamani. Tunatoa wito kwa wanajamii pale ambapo wataona tumewafikia, waje kwa wingi ili waweze kupatiwa msaada wa kisheria kwa lengo la kukomboa jamii yetu. Tukikomboa watoto wetu sasa hivi ni sawasawa tumekomboa kizazi kizima kijacho.
Kutokana na mafunzo haya nimepata kuongezea elimu, na kupitia klabu zetu tunajitahidi na watoto wamekuwa wawazi kutokana na kwamba tuko karibu nao sana. Utofauti ni mkubwa kwa sababu wale ambao wako kwenye klabu kwanza nimewajengea uwezo wa kujiamini na uwezo wa kujieleza. Ni rahisi kufikisha shida alionayo anaopitia nyumbani aidha shuleni, tofauti na yule ambaye hayupo kwenye klabu. Na washauri wazazi wajitahidi sana kuzungumza na watoto. Kwanza wapunguze sauti za ukali, waache kuwafokea watoto, waache kutumia lugha za matusi ambazo zinapelekea mtoto kuwa mnyonge kutokana na kuathiriwa kisaikolojia.
Na utaalamu huu pia utatusaidia katika shule tunazofundisha na vilabu ambavyo tunavilea. Hivyo ninashukuru kwa shirika hili, waendelea pia kukazania na kutoa elimu kwa viongozi wote ndani ya jamii, pia hata walioteuliwa ndani ya mashule, ili tuweze kujikita zaidi katika swala hili la kuhamasisha na kutoa elimu kwa jamii na watoto tunaowalea.
Sema kwamba kumbadilisha mtu kutoka katika kuamini ya kwamba kumfanyia mwanamke kitendo cha ukatili ni jambo baya, hii inachukua muda mrefu sana, maana huwezi jua mtu amekulia mazingira gani. Kuna watu wengine wamekulia katika mazingira ambayo wamekuzwa na ukatili wa kijinsia tangu wakiwa watoto. Kwa hiyo inapelekea hata wanapokuwa wakubwa bado hivyo vitendo vinakuwa ndani yao. Kwa hiyo mtu huyu kumbadilisha sio swala la siku moja tu kumbadilisha. Ni lazima elimu itolewe zaidi na zaidi. Kadiri elimu inavyozidi kumuingia inazidi kumbadilisha. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa watu kwamba elimu endelee kutolewa. Elimu endelee kutolewa kwa jamii ili kuisaidia jamii yetu izidi kubadilika na kumfanya mwanamke kuwa imara na kuepukana na vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.